Msikize vizuri. Sawa? Mnajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaumba? Mnajua? Je, aliwaumba mje mfanye hivi? Ehe, mliumbwa kwa ajili gani? Mumwabudu. Nyinyi ni Waislamu au ni makafiri? Ni Waislamu. Waislamu mnatumikia wachawi? Waislamu nyinyi mnatumikia wachawi? Yeah? Mnatumikia wachawi? Kuna wenzenu mmewacha huko? Kuna wengine mmewacha huko mlikotoka? Hakuna wengine? Eh? Huyu anayewatumia nyinyi ni nani? Ni nani huyu anayewatumia nyinyi kuja kumdhuru huyu binti? Eh? Eh?
Jua.
Eh. Anawaambia mje mfanye nini?
Tumtese mpaka tumuue.
Mtese mpaka muue. Eh. Yeye ana uwezo wa kuua yeye? Ana uwezo wa kuua? Mwenye kuua nani? Ni Mungu eh? Hata nyinyi si hamna uwezo wa kuua, au mnaweza kuua nyinyi? Nyinyi wenyewe si mtakufa. Na yeye si pia atakufa. Sasa kwa nini nyinyi mnakubali kutumikia hao wachawi na nyinyi ni Waislamu? Mtarudia tena uchafu mnaofanya? Mkirudia mfanye nini? Eh? Muuawe. Haya, nyanyuni vidole ya shahada juu. Tuseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wallahi wa billahi wa tallahi, tutatoka kwenye mwili huu wala hatutarudi tena, wala haturudi tena kumtumikia mchawi. Tunatubu ya Rabbi, tusamee makosa yetu, na endapo tutarudia, ya Rabbi tuangamize hapa duniani na kesho akhera. Utoeni uchafu wote ambao mliweka kwa binti, kuanzia miguu mpaka kwenye kichwa, uchafu wote ambao mliweka. Sawa, mfungue vifungo vyote, mfungue akili yake, asome bila tatizo lolote la kichawi. Sawa sawa. Mama yake kuna chote mmeweka? Kwa mama yake kuna chote mmeweka? Hamkuweka chote mamake. Haya, mmemaliza, nendeni zenu, nendeni zenu wote, usibaki jini yoyote hapo, asimame ubinti peke yake bila jini yoyote kwa mwili wake, na msirudi tena kwa huyo anayewatuma, anayewatumia huyo kufanya fanya uchafu na yeye.